Ijumaa ya tarehe 25 ya mwezi wa 11 mwaka 2016. Mtu anapofanya kitu kizuri mwambie, ili akija kufanya kitu kibaya upate nafasi pia ya kumwambia na atakuelewa na ataona uko pamoja na yeye. Mimi naitwa Harris Kapiga, karibu katika Clouds Habari.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Hizi hapa ni habari Tanzania. Rais Dr. John Pombe Magufuli amempongeza mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda, na hajaishia hapo, lakini pia ameipongeza kampuni ya Clouds Media Group kwa kazi nzuri wanaoifanya ya kuelimisha jamii kupitia kampeni ya Daa Mpya. Taarifa ya Azizi Kendamba inasomwa kwako na Saleh Masud.
Wakati mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda akiendelea na ziara ya kusikiliza kero za wananchi kupitia kampeni ya Daa Mpya Inakuja ya Clouds Media, Rais John Magufuli amepiga simu wakati wa mkutano kwenye wilaya ya Ubungo na kufafanua baadhi ya maswali yaliyoulizwa na wananchi. Miongoni mwa maswali aliyoyazungumzia Rais Magufuli ni bomoa bomoa kwa watu waliojenga kwenye hifadhi ya barabara na kubainisha kuwa atawaondoa bila fidia, huku akimpongeza mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda kwa ziara yake.
I wish wakuu wa mikoa wote wangekuwa wanafanya kazi unavyofanya wewe,
Nashukuru sana mheshimiwa.
ya kusikiliza kesi za wananchi na kusikiliza kero zao na kutoa ufafanuzi.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Endelea hivyo kutembelea wananchi, kwa sababu saa nyingine ufafanuzi huu ungekuwa umeshatolewa mapema, wala wananchi wasingekuwa na sababu ya kuja kuuliza hayo maswali.
Ndio mheshimiwa. Sawa kabisa mheshimiwa.
Katika hatua nyingine, Rais Magufuli ameipongeza Clouds Media kwa kazi inayofanya kuwafikia wananchi walipo.
Lakini pia nawapongeza sana Clouds FM kwa kazi nzuri wanayoifanya ya kuwaelimisha wananchi.
Nashukuru sana mheshimiwa.
Tunapenda vyombo vya namna hii ambavyo viko kwa ajili ya Watanzania na hasa Watanzania wanyonge.
Sawa kabisa.
Akiwa katika eneo la shule ya msingi Urafiki, mkuu huyo wa mkoa amewataka wanafunzi wa shule hiyo kuweka bidii katika masomo ya sayansi kutokana na masomo hayo kuwa na nafasi kubwa katika jamii.
Mkifanya vizuri kwenye sayansi, tutaiona faida ya gesi kwa namna nyingi sana. Kile mnaweza kumpa Rais Magufuli nyewe wanafunzi ni kufaulu. Umeelewana?
Nao baadhi ya wakazi waliohudhuria mkutano wa hadhara katika wilaya ya Ubungo hawakulala, wakaitumia nafasi hiyo kueleza kero zao.
Wakaipaua, wanasema wamepaua kwa mfuko wa jimbo wa mbunge kwa shilingi milioni 10, lakini paa la mgongo wa tembo, ambaye mtu ambaye umeenda shule ukipigiwa calculation za pale haikuingia akilini, kwa bati za kawaida zile na mbao za kawaida milioni 10. Sasa hilo nalo ni tatizo.
Mpaka hivi leo tunalala nje. Tunashukuru juhudi zako, bila shaka zilifanya naibu waziri wa Wizara ya Ardhi atembelee eneo la tukio. Shida yetu ni kwamba hizi kesi Mahakama Kuu zimedanganywa.
Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ameanza ziara katika wilaya ya Ubungo baada ya kumaliza ziara katika wilaya ya Kigamboni, Temeke na Ilala.
Unaposifiwa sio wakati wa kubweteka sasa, ni wakati wa kuongeza spidi nyingine kubwa ili uweze kusonga mbele mara 10 ya zaidi ulivyokuwa. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ametoa wiki moja kwa Waziri wa Katiba na Sheria Dr. Harrison Mwakyembe kumpa maelezo kuhusu sababu za Tanzania kutokamilisha mkataba wa wakili wa Afrika Mashariki na kutambua katika utendaji wao. Taarifa zaidi inasomwa na Sofia Kesi.
Waziri Mkuu ametoa agizo hilo katika ufunguzi wa mkutano wa 21 wa mwaka wa Chama cha Wanasheria wa Afrika Mashariki jijini Dar es Salaam. Mkataba huo wa wamiliki ambao ni muhimu kwenye sekta nyingine zinazoshirikiana ikiwemo uhandisi, uhasibu, uthamini na uchoraji wa majengo umelenga nchi zote za Afrika Mashariki, hautaihusisha Tanzania kutokana na kutokamilisha sehemu yao ya kufanyia kazi.
Baada ya kuwa na nyie mmeshafanya mapitio, ni kwa nini mkataba huu mliojadili wenyewe hamkukamilisha kwa kuingiza Tanzania? Nitapenda kupata maoni yenu, lakini kwanza maoni yako wewe mwenyewe Waziri wa Wizara ya Sheria na Katiba Tanzania. Najua pia kuna mwanasheria mkuu, hata naibu spika naye ni mwanasheria. Mkae Mtuambie ni kwa nini Tanzania haijatekeleza jambo hili.
Katika hatua nyingine, Waziri Mkuu amewataka wanasheria hao kuzisaidia nchi zao ili ziondokane na umasikini uliokithiri na serikali zipate muda wa kushirikisha watu wake katika kufanya kazi kwa lengo la kuwapatia maendeleo.
Natambua kuwa mchango wenu kama wanasheria ni mkubwa sana katika kujenga na kukuza utawala wa sheria katika nchi zetu ambazo ni msingi wa mazingira stahiki wananchi wetu kufanya biashara ya ndani ya uhuru, ndani kwa uhuru mkubwa na ufanisi. Wazo la kuunda Jumuiya ya Afrika Mashariki ni wazo zuri, endelevu na ni wazo la msingi lililobuniwa kule awali.
Eneo jingine ambalo ni muhimu katika mkataba huo ni kukuza ushindani wa biashara katika Jumuiya ya Afrika Mashariki na uendeshaji wa mashauri mahakamani, hasa kwa mashauri ya madai.
Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete imevunja rekodi kwa mwaka 2016 kwa kufanya upasuaji kwa idadi kubwa ya wagonjwa tofauti na miaka mingine, jambo ambalo limechangiwa na wataalamu kutoka nje ya nchi ambao huja nchini na kutoa mafunzo kwa wataalamu wa ndani. Rachel Chizoza yeye ameandaa taarifa inayosomwa kwako na Gwalugano Mwakalobo.
Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete imekuwa ikifanya upasuaji kwa wagonjwa 100 kwa mwaka, lakini mwaka 2016 imevunja rekodi kwa kufanya upasuaji kwa wagonjwa 345.
Mgonjwa yeyote wa moyo anayepelekwa nje ya nchi sio chini ya milioni 15. Kwa hiyo wewe unaweza ukapiga hesabu milioni 15 300 zidisha na 345 utapata hicho kiasi.
Kila uchao umekuwa ukifanyika upasuaji mpya kwa kushirikiana na wataalamu kutoka nje ya nchi ambao pia huwafundisha wataalamu wa ndani, ambapo wiki hii upo upasuaji wa kihistoria uliofanyika.
Fanya operation nyingine, siiti tena ya kihistoria kwa sababu tuishaivunja hiyo history. Operation ya upasuaji wa moyo ambayo unavuna mishipa ya damu kwenye miguu na kuipeleka kwenye moyo bila kusimamisha moyo.
Wananchi waliofanyia upasuaji hospitalini hapo wanaeleza namna walivyokoa gharama na maisha.
Mimi mwenyewe nilikuwa mgumu kukubali, hata kufanyiwa hii huduma ya upasuaji ilikuwa ni ngumu sana kukubali, lakini huduma ni nzuri, tunapata huduma kwa karibu na watufuatilia sana toka tumefanyia, kabla ya kufanyiwa.
Hongera sana Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete. Tanzania tunasonga. Sawa. Katika kuiongezea ufanisi wa kiutendaji mamlaka ya bandari Tanzania TPA na sekta ya usafirishaji, wadau wa usafirishaji wamezindua jukwaa lao litakalokuwa na kazi ya kuishauri serikali namna ya kuboresha utendaji kazi wa bandari. James Latuye ametuandalia taarifa inayosoma kwako na Salema Sud.
Moja ya sekta inayoingizia serikali mapato mengi na kuchangia ukuaji wa uchumi ni sekta ya bandari, kutokana na taasisi hiyo kutumika kupokea na kusafirisha mizigo kutoka ndani na nje ya nchi. Ili kuwezesha taasisi hiyo nyeti kuongeza ufanisi, Katibu Mkuu Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, Profesa Faustin Kamuzora amezindua jukwaa la wadau wa mizigo na uchukuzi.
Wameona ni vyema, na kweli ni vyema kabisa wawe na jukwaa ambalo watakuwa nakutana kuweza kujadiliana changamoto walizokuwa nazo na iweze kuwasaidia kuweza kufikisha majadiliano watakayokuwa wamefanya.
Tunachokifanya ni kupunguza vikwazo vya kibiashara, vikwazo vya miundombinu, vikwazo vya sera, vikwazo vya kimfumo, vikwazo vya kiutaratibu.
Jukwaa hilo limeanzishwa na taasisi ya Trademark East Africa, ambapo litakuwa likiratibiwa na taasisi ya sekta binafsi Tanzania TPSF.
Leo hii tumezindua jukwaa ili tuongee kwa sauti moja, yaani tuongee kwa nguvu moja.
Kila mmoja ana wizara yake anayoripoti: TRA fedha, TPA transport, TPSF, TFDA afya, mkemia mkuu. Kila mtu yuko na wizara tofauti tofauti.
Mmoja ya wakimbizi kutoka nchini Congo DRC amemlalamikia mfanyakazi wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi nchini kwa kunyang'anya watoto, na si mmoja, watoto wake wawili. Austin Bayard yeye amefuatilia kisa hicho na kuandaa taarifa inayosomwa kwako na Jacqueline Kombe.
Uwe na amani. Usiwe na wasiwasi, usiwe na wasiwasi.
Hiki ni kilio cha mama anayesikia uchungu wa mwana, kama wahenga walivyosema, uchungu wa mwana aujuae mzazi. Huyu ni Mwasiti Pezola Mpaka, mama mwenye watoto watatu anayedai kupokonywa watoto wake wawili na mmoja wa wafanyakazi wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi nchini. Mwasiti ambaye ni mkimbizi kutoka nchini Congo DRC amedai kwamba kila anapofuatilia kuhusu watoto wake amekuwa akitishiwa, kuzungushwa na kufungwa mara kwa mara kama anavyoeleza.
Wa kwanza amechukuliwa Lugufu maternity, wakanambia eti mtoto amekufa. Sasa mimi nikataka nipate maiti, hawakunipatia maiti. Sasa nikaenda SGBV nikamwambia Kambibi, Kambibi akanambia eti ngojea nitafuatilia nikupe jibu, lakini polisi walinikamata wakaniweka kituo cha polisi, hawakunipeleka mahakamani, wakaniweka tu kwa polisi.
Kufuatia tuhuma hizo, afisa habari wa kituo cha habari cha Umoja wa Mataifa Stella Vuzo amesema kupitia vyombo vyao mbalimbali watafuatilia ili kujua ukweli wa tuhuma hizo.
Kila tuhuma ina pande mbili. Kuna upande ule unaolalamika, lakini tungependa pia tusikilize upande ule wa pili, tuhakikishe kwamba je, kweli hawa kweli ni wafanyakazi wa Umoja wa Mataifa na wao hasa kitu gani kilichotokea, kwa nini vyombo vya sheria vilifanya hivyo, kama kweli ni kweli.
Tuhuma hizo za kiukatili dhidi ya mwanamke huyo zinakuja wakati Tanzania ikiadhimisha siku ya Umoja wa Mataifa ya kupinga ukatili dhidi ya wanawake, ambapo waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto Ummy Mwalimu akiitaka Wizara ya Mambo ya Ndani kupitia vyombo vyake kuhakikisha wanakamilisha haraka uchunguzi ili kesi za ukatili zilizoko mahakamani ziishe haraka.
Mtusaidie sana kuhakikisha tunamaliza hizi kesi na hukumu inatolewa ili tuweze kuwaepusha watoto wetu na kupewa mimba ambazo wakati wakiwa bado watoto wadogo.
Takwimu zinaonyesha kwamba takriban mwanamke mmoja kati ya wanawake watatu duniani amekuwa akipigwa, kulazimishwa kufanya ngono au kunyanyaswa vinginevyo katika maisha yake.
Na kwa taarifa hii ya huyo mmoja wa wakimbizi kutoka nchini Kongo, nitasoma maoni ya kwako kupitia ukurasa wa kwangu Facebook, nafahamika kama Clouds News. Na kama ilivyo kawaida, rafiki yako mwewe pia jicho lake huwa halifumbi kila anapoitwa leo, na leo pia ametembea mahali. Katembea wapi? Karibu ungane na jicho la mwewe.
Wana Dar es Salaam, acheni kulazimisha njia za mkato, mtaingia kwenye matatizo. Hebu waangalieni hawa, waangalieni, mumewaona eh? Yaani wenye mji wamelazimika kutumia gharama kubwa kuweka vizuizi hivi ili bustani zinawiri, lakini wapi, watu wanapenya kwenye minyororo bila hofu, ili mradi wapite shortcut tu. Mwewe hana jina zuri la kuwaita hawa, hana, na akiwapatia jina hawa litakuwa baya mno. Ni bora nyie mnaomfuatilia mwewe tafuteni jina la kuwaita hawa. Ndugu zangu, miti iliyooteshwa kwenye barabara hizi ingeshakuwa mikubwa zamani mno, lakini ilishindikana kutokana na watu kuacha barabara na kukatisha kwenye miti na yote ikaharibika. Sasa waliobuni njia ya kuweka vizuizi hivi walijua kuwa hakuna njia nyingine mbadala zaidi ya hii, lakini ona sasa, watu hawa ambao mwewe ameshindwa kuwapa jina wameanza uharibifu upya. Sasa ushauri wa mwewe kwa wahusika, hebu tayarisheni adhabu kali tena maalumu kabisa kwa wakosefu kama hawa wanaopenya kwenye vizuizi na kuharibu bustani. Mwewe hana zaidi, amewaonyesha tu, halafu anaruka zake huyo.
Dar es Salaam mpya tutafika tu. Punde mimi na wewe tutakuwa katika habari kimataifa.
Ukiwa Mtanzania wa kisasa ni hakika unahitaji kwenda na muda. Ungana na Habari Kimataifa kwa habari za wakati huo huo.